Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, ikiwa ni siku ambayo waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ametoa agizo kwa wakuu wa shule kuchunguza suala la dhulma katika shule zao, haswa kisa cha hivi punde cha ripoti ambayo ilitolewa na TSC kuhusiana na kuwa dhulma kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Alliance imeweza kuripotiwa na kuzua mdahalo mkali mtandaoni na pia kitaifa. Hapa studioni basi tuko naye katibu mkuu wa chama cha walimu, mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET ambaye ni Omboko Milemba. Pia tuko naye Daktari Frank Njenga ambaye tutakuwa tunaungana naye kwa njia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi. Tukianza na wewe Bwana Milemba, hebu tueleze jukumu la mwalimu ni gani hasa wakati ambapo tunaona mwalimu mkuu wa Alliance ameweza kujiuzulu mapema kutoka kwa wadhifa wake kutokana na masuala haya ya dhulma katika shule hiyo?
Majukumu ya walimu ni mingi sana na siwezi kuyataja kwa statement moja. Ni mambo mingi na yote imeandikwa chini kulingana na ile code of regulation ambayo tunatumia ya walimu. Lakini wacha nikupeleke haraka kwa nukta ambayo inatakana tuangazie ni shule ya Alliance. Kumbuka tunaongea kuhusu shule ambayo ni ya kwanza Kenya hii kuanzisha masomo ya sekondari ambayo ina miaka zaidi ya 91.
Na, ni sawa, lakini majukumu ya mwalimu haswa kwa dhulma kwa watoto
Na nitaka nikuelezee hivyo ili ujue ya kwamba Alliance ina historia ndefu ya kufanya vema na kuwa na culture ya kufanya mambo yao ambao tumeona results zimetokea.
na mtu. Naam, Bwana Milemba, hapo na kuelewa, lakini ningependa unijibu swali langu kuhusiana na jukumu la mwalimu au mwalimu mkuu katika kumlinda mtoto katika swala la dhulma katika shule kama ya Alliance.
Dhulma huwa hatutaki ikawa katika shule zetu, na ni responsibility ya walimu, wanafunzi, wazazi, hata na mwalimu mkuu kuhakikisha kwamba tusiwe na dhulma katika shule zetu. Lakini nilikuwa na kuguzia hali ambayo iko kwenye Alliance, ambayo ni kwamba hii ni shule ambayo ina tradition yake, na katika hizo miaka 91 hatuja kuwa na kitendo kama hiki. Kwa hivyo nataka tujiulize ni nini kinachoendelea hapo 91 years.
Naam, kwa hivyo kwa maoni yako ni tamaduni ya dhulma ambayo imekuwepo, labda ni kwa sababu sasa ndio kisa kimeibuka, ndio tunafahamu kuwa labda haya mambo yamekuwa yakiendelea kwa miaka na mikaka.
La, nilitaka nikwambie huenda kuna mambo mengi pale ndani ambayo sio dhulma tu, ilhali ni ile tunaita kwa kizungu ama kwa kimombo witch hunting, na wameingiza kupitia kwa mambo ya dhulma na mambo mengine ili kutoa huyu mwalimu mkuu.
Naam, Daktari Frank Njenga, asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tueleze haya mawazo ya mtoto kumdhulumu mtoto mwenzake huwa yanatokea wapi?
Kwa kweli ukiangazia hali ya sisi sote hapa nchini, hii hali ya upotofu wa nidhamu kwa jumla ni jambo ambalo limetanda kweli kweli, na ningependa kusema kimbele kwamba hawa watoto ambao ni watoto wetu ambao sisi ndio tumewazaa wanaangazia vile vile sisi tuko. Kwa hivyo hata tukimlaumu mwalimu, tuwalaumu watoto. La muhimu kwa maoni yangu ni tujiangazie sisi wenyewe, tutizame ni kiasi gani ambapo tumepoteza nidhamu na yale mambo ambayo yameandikwa, zile taratibu ambazo zingefaa tuzifuate tumezitenga kando. Kwa jumla, watoto, waalimu, sisi wazazi, wanasiasa, sisi sote. Mimi maoni yangu ni kwamba sisi tumepoteza mwelekeo kimsingi.
Naam, Bwana Milemba, unawatetea walimu ukisema kuwa ni kama haswa kwa huyu mwalimu mkuu ni kama kuna kile ambacho unasema ni witch hunting, lakini kama wewe unatetea walimu, ni nani ambaye atamtetea huyu mwanafunzi ambaye anadhulumiwa akiwa shuleni, wakati ambapo tunadhani mwalimu ndiye mzazi wa pili?
Kwanza mimi sitetei walimu sababu nawacha wanafunzi nje, ila hali nakwambia kwamba hii kisa ambacho tunaongea kuhusu kina mambo mengi, sababu sisi kama chama tayari tumeingia pale, tumeangalia, tumepata kwamba tulikuwa na ripoti ya kwanza ambayo ilifanywa TSC pamoja na ministry, ikapata tu kuwa na haya mambo ambayo umeyasikia. Baadaye mmoja katika ministry Alitoa amri waende wakafanye ripoti nyingine ambayo itampea matokeo ambayo itakuwa nzuri kwake kuweza kudiscipline huyu mwalimu. Na hiyo ripoti ya pili sasa ndio inafanya kazi. Kwa hivyo ukiongea na mimi hauongei na mtu tu ambaye amekuja studio kusema, ilhali ni mtu pia amefanya research yake kuhusiana na haya maneno. Sababu unajua kwamba hata leo tuliona ile picha ambayo ilikuwa kwenye Nation, yule mtoto sio mtoto wa form 1. Na mimi nataka niwe challenge. Ingawa kuna maybe mistake hapa na pale kwenye shule, yule ni mtoto wa form 4 ambayo alikuwa ana mambo fulani akaumia, prefects wakakuwa involved kwake, principal akampeleka hospitalini. Lakini ukiangalia vile vyombo vya habari vimeangazia ni kwamba yule alikuwa ni mtoto wa form 1 na amedhulumiwa na damu inatoka.
Lakini kuna tofauti yoyote kama ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza ama mwanafunzi wa kidato cha nne akidhulumiwa bado ni mwanafunzi?
Sisemi kuna tofauti, lakini nasema kwamba tuna ile imposters, tunachukua picha kisa fulani kisha tunakiweka kwenye kisa kingine. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo inatakana ifanyiwe uchunguzi vizuri sana kujua kwamba historia, culture ya Alliance iko namna gani na tunataka shule iendelee namna gani. Kama kuna makosa tukosoe principal na tuchukue ile steps ambazo natakana.
Naam. Naam. Daktari Frank Njenga, wakati ambapo mtoto anamdhulumu mwenzake, huyu mtoto ambaye anatoa dhuluma hii anapaswa kuchukuliwa hatua gani? Anapaswa kuadhibiwa ama kuna mengi zaidi anapaswa kufanyiwa katika kumsaidia kutoka kwa hizo fikra za kuwadhulumu wenzake?
Kwa maoni yangu, mtoto yeyote ambaye anamdhulumu mwenzake, yeye pia huyo mtoto ambaye anatoa hiyo dhulma ana mahitaji yake ya kisaikolojia. Kumaanisha kwamba mtu ambaye anajiheshimu, mtu ambaye ana bongo timamu, mtu ambaye hana shida fulani, angepaswa awe mwenye hali ambayo ni ya kumheshimu zile haki za mwenzake. Kwa hivyo mimi nikisikia kwamba kuna mtoto ama kuna watoto ambao wanafanya hivyo vitendo vya kuwadhulumu wenzao, mimi nikiwa mwanasaikolojia, huruma yangu na kazi yangu inawajumlisha yule ambaye anadhulumiwa na yule pia ambaye anatoa hiyo dhulma, kwa sababu dhulma kwenye mashule ni jambo ambalo kwa kweli tunaweza kulitaja ni la kinyama. Ukinikubalia niseme la pili ni hivi. Hii hali ya dhulma, mimi sitazungumzia mambo ya shule moja. Ningependa kutaja kwa jumla, kwa sababu mimi nikiwa mwenye saikolojia kule nafanya kazi, naona kwamba watoto ambao wanadhulumiwa wanatoka shule mbalimbali. Kwa hivyo ambaye anatoa dhuluma, ambaye anadhulumiwa, wote kwangu mimi nikiwa mwanasaikolojia ni watoto na wangepaswa kupata ushauri ambao unatosha.
Na tukiendelea kidogo, labda unaweza kutueleza dhulma ni tu zile ambazo zinamdhuru mwingine kimwili ama kuna dhulma zingine ambazo labda katika kazi yako umeweza kukutana nazo ambapo mtoto anahisi amedhulumiwa na mtoto mwenzake, lakini sio dhulma za kumuumiza mwili peke yake?
Kwa kweli dhulma ambazo sisi tunaziona kwamba ambazo zinawadhuru watoto zaidi za zile ambazo zinawadhuru watoto kimwili ni za hali ya kisaikolojia na zinaangamana na hali ya unyanyapaa. Kusema huyu kijana huyu ni mnene sana, kusema kwamba huyu mtoto anaona ni kiwete, tunaona huyu mtoto si wa kabila letu, tunaona huyu mtoto sio mwerevu, tunaona huyu mtoto ni mjinga, tunaona huyu mtoto ni. Kwa hivyo kikipatikana gengi la watoto ambao kwa mfano wako kidato cha tatu ama cha nne, ambao wanamwangazia mtoto mmoja ambaye wanamdhulumu kwa kisaikolojia kwa kumtenga, hiyo hali inampelekea mtoto ajisikie apate yale magonjwa ambayo sisi wadaktari tunatibu, kwa mfano depression, anxiety na magonjwa ya namna hiyo. Kwa hivyo dhulma ya kisaikolojia kwangu mimi hata inapita hiyo dhulma ambayo wengi wanaiona kwamba ndio inaumiza watoto.
Bwana Milemba, nikirudi kwako, hebu tueleze majukumu ya KUPPET ni ya kutetea tu maslahi ya walimu haswa inapohusu mishahara, ama pia kuna jukumu lingine la kuhakikisha kuwa walimu wanawajibika katika majukumu yao wanapokuwa na wanafunzi?
Tunatetea walimu kwa mambo ya welfare, mishahara na pia kuhakikisha kwamba walimu wanafanya kazi yao vema na pia kufuata sheria ya kazi. Ndio.
Na unadhani sera hizi mpya ambayo tumeziona zikiimarisha sekta ya elimu, tunaona jinsi mtihani inavyosimamiwa imebadilika. Je, kuna haja ya kurekebisha sera ambazo zinahusu mambo kama haya ya dhulma katika elimu?
Mambo ya dhulma ama bullying kwa Kiingereza nadhani ni mambo ambayo kweli tulikuwa tunaendelea kupita ama kupitwa na wakati. Na tulikuwa na miaka za hapo nyuma ambao tulikuwa na bullying katika shule zetu sana, lakini saa hizi tunapoongea mambo ya dhulma katika shule yetu imepunguka sana.
Naam.
Na kama kuna maybe vitendo moja moja hapa na pale huenda vinaweza chunguzwa, lakini nikiguzia tena hiki kitendo, mimi naona uchunguzi haujafanywa mwafaka na vizuri.
Naam.
Ile uchunguzi umefanywa ni mbaya, na tutaambia Teacher Service Commission hao wana independence ya kuangalia mambo ya walimu, kuwapea discipline, wafanye uchunguzi mwema, sababu tayari si tushaingia kule na tunaona kwamba hii sio tu mambo ya dhulma peke yake, ila ali ni mambo ya witch hunting. Sijui naweza sema namna gani kwa Kiswahili kwa yule principal ambayo yuko pale.
Naam. Tumekuelewa. Naam.
Na ile ni shule ina historia ndefu kubwa na ina tradition ya performance. Kama kuna makosa madogo, hatuwezi chukua ile kosa ndogo.
Lakini sidhani hili kosa ni lidogo. Hawa ni wanafunzi ambao wanaumia.
Hatujasema hatujasema ni ndogo, lakini tumesema uchunguzi ufanywe mzuri ili tuweze kujua ukweli uko wapi.
Naam. Naam, asante sana Bwana Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa KUPPET pamoja na Daktari Frank Njenga kutoka afisi yake hapa jijini Nairobi, maeneo ya Westlands. Tukiwa tunachambua zaidi kuhusiana na dhulma shuleni haswa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kutokana na kisa cha shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance ambapo kumekuwa na visa vimeripotiwa kuhusiana na watoto hasa wanafunzi wa kidato cha kwanza kudhulumiwa na viranja shuleni. Katika muda usio mrefu tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi, lakini kabla ya hapo tutakuarifu kuhusu mchango wa jamii ya Wamasai huko Narok katika kukuza utalii na uhifadhi wa wanyamapori.